Kuhusu mradi wa Kibaha Chalinze mpaka Morogoro, mradi huu TANROADS tumeanza ununuzi na sasa tumeshampata transaction advisor ambaye ataandaa nyaraka ili tuweze kupata concessionaire. Concessionaire ni mkandarasi ambaye atajenga barabara kwa njia ya PPP. Kwa hivyo kama waziri alivyoeleza ni kwamba TANROADS tumejipanga ipasavyo kuhakikisha huu mradi unakamilika kwa wakati na kwamba tutajenga kwa njia nne. Kutakuwa na magari yanayokwenda Morogoro na yale ambayo yanatoka Morogoro kurudi Dar es Salaam. Kila magari yatakuwa na upande wake, na barabara hii haitakuwa na matuta, itakuwa ni expressway ambapo eneo ambalo tutajenga ni eneo ambalo li tayari wenzetu wameshafanya pre-feasibility study na huyu transaction advisor ambaye amepatikana atahakikisha kwamba eneo hilo liko katika mazingira ambayo kama ni compensation au ni hatua zingine kwa wananchi hatutaleta athari zozote zile. Lakini pia tutakuwa na barabara nyingine ambayo wananchi ambao hawataweza kutumia ile ya PPP kwa sababu PPP itakuwa na toll roads. PPP maana yake ni kwamba ni private public partnership. Sasa hiyo itajengwa katika utaratibu ambao investor au mwekezaji atakuja na fedha zake, atawekeza katika mradi huo kwa fedha ambazo zitakuwa zimefanyiwa tathmini, na akishamaliza kuwekeza atatakiwa kuzirudisha fedha zake kwa utaratibu wa kukusanya kidogo kidogo katika hizo toll roads. Toll roads ni vituo ambavyo vitakuwa vinachaji pesa kwa magari makubwa na magari madogo. Kila gari litachajiwa kulingana na tathmini itakayokuwa imefanyika. Lakini kama nilivyosema, wananchi wa kawaida wale ambao wangependa kupita tofauti na malipo ambayo yatakuwa yanalipwa katika PPP, basi watakuwa na njia mbadala. Kutakuwa na njia mbadala. Hiyo njia mbadala itakuwa na vigezo vyake pia. Njia mbadala itakuwa na matuta, itakuwa na traffic, itakuwa na vigezo vingine vyote ambavyo tunavijua ambavyo vinaweza kuzuia kiasi fulani usafiri usio wa kasi kama vile kwenye PPP. Kwenye PPP usafiri utakuwa wa kasi ambao tunategemea mtu ambaye akitoka Kibaha afike kwa muda mfupi sana Morogoro.